Vijana kutoka jamii ya Kikuyu na wanaoishi Isiolo wamejitokeza hii leo wakilalamikia kuhadaiwa na serikali ya kaunti ya Isiolo. Wakiongozwa na Kelvin Mwaniki, vijana hao wamemtaka Gavana Guyo kutimiza ahadi alizowapa wakati wa kampeni, sasa wakimtaka Gavana Guyo kuwapa chief officers wawili katika serikali yake.
Okay, kwa majina naitwa Kelvin Mwaniki. Kitu ya kwanza tungetaka kuongelelea sana kwa gavana wetu mwenye tulimpigia campaign, tukampigia kura, tukamfanyia kazi, na kwa sababu tulimfanyia kazi kwa sababu tunampenda na tulikuwa tumeamua Guyo ndiye anakuja kukomboa Isiolo. Sasa Guyo, mimi kama MC ningetaka kukuambia kama gavana wangu pale pale sana tungetaka urekebishe kwa hii miaka 2 imebaki, miaka 2.5 yenye imebaki, ili tuweze kupata manufaa na tuweze kupata maisha ya raia wa kawaida ikibadilika. Tunataka uangalie sana sana pale kwa machief officer. Machief officer wenye umeandika pale, kuna wengine hawajasoma, kuna wengine makaratasi walitafuta na bado ndio hao wanaongoza kaunti yetu. Na ndio unakuta kukuwa na shida, hata unapata stress. Upate stress juu ni mbaya, ni wale machief officer ambao uliweka pale ambao wamekuwa wakiendeleza mambo wakiwa hawana manufaa na maarifa. So tungetaka tafadhali tafadhali, hata Senate wakati inapoendelea kuchunguza mambo Isiolo County, Senate iangalie sana sana pale kwa masene, pale kwa machief officer. Kuna wale machief officer wako na makaratasi ambayo sio kamili. Machief officer waangaliwe standard yao ya education ili life ya kawaida ya mwananchi wa Isiolo iweze kupanda kwa kiwango kingine. Tafadhali hapo tungetaka kama ni aje wananchi hapo, pengine tungetaka kusema ya kwamba kama sisi wa Kikuyu youth, sisi ni wa hapa, lakini sisi wa Kikuyu wa Isiolo youth, sisi hatuko under anybody, sisi tuko independent, na sisi wenyewe tuko na chief officer wetu mwenye pia tungetaka ahesabiwe pale pale unapochagua maafisa wako. Tumekuwa tukisema tuko na chief officer wetu hapa, amesoma, ako na makaratasi, amehitimu. Pia yeye tungetaka pia unapopea kabila zingine ma chief officer, hata sisi tunataka tukuwe na ma chief officer wawekwe hapo ndani, na tumekuwa tukitaja tukisema tuko na mtu wetu na huyo ndio tunataka awekwe hapo.
Kwa majina naitwa Shiro, jina ya mtaa najulikana kama Shiro Queens. Mimi ni mkazi wa Isiolo na sisi ni wa Kikuyu, Kikuyu Independent. Mimi ningetaka kuelekeza our governor Guyo. Sana sana, kitu wa kwanza nataka kumuuliza, tangu tumchague alikuja sisi kama kwa Kikuyu akatuambia every Wednesday atakuanga kwa ofisi yake na tutakuwa tunampata huko, na hakuna siku ama wakati tushaienda kwa ile ofisi tumpate. Kila wakati tukitaka kupeleka malalamishi yetu huko, hakuna mtu tunapatanga kwa hiyo ofisi. Kitu ya kwanza tunataka kuuliza Governor Guyo, kwani sisi tulimchagua aishi Senate? Kwani Senate ndiyo ofisi yake? Sababu kila wakati sisi tunampata Senate. Kwa hivyo sasa sisi kama Wakikuyu, youth ya Wakikuyu, tunasema hatutaki gavana mwenye anaishi Senate. Asikuje tena kutuomba kula akijua ofisi yake ni wapi, ni Senate. Kitu ya kwanza nataka atujibu, mbona ofisi yake imekuwa Senate na sisi alituambia ofisi yake ni Isiolo?
Wanadai kuwa ajira haijawafikia, wakisema hakuna mtu kutoka jamii hiyo aliyeajiriwa katika sekta yoyote katika kaunti hii, wakitaka kupata ajira kwani wao ni wenyeji wa kaunti hii na walimpigia kura Gavana Abdi Guyo.
Sisi ni wanabiashara, sisi ni wanabiashara dogo dogo, na sisi kama jamii ya Wakikuyu youth tumetengwa sana, wametutenga sana. Ukiangalia kama county, tunaweza mwambia atuambie ni youth wangapi wa Kikuyu ameajiri huko? Hakuna. Na kama kunao ameajiri, wametolewa nje, aidha wametolewa Nairobi ama wakatolewa sehemu zingine. Lakini sisi Wakikuyu wakazi wa Isiolo hakuna wenye tumepewa kazi huko, lakini alituahidi atatupatia kazi, promises za uongo. Kitu ingine nataka kumwambia akue venye sisi tulimwekea kula kwa kikapu moja, ajue hata next time atatuhitaji, na akituhitaji atakuja atujibu maswali, na tuko na maswali mingi sana kwake, sababu ukiangalia kama hapa hizi nyumba zinajengwa na our president, affordable houses, unapata hakuna Mkikuyu hata mmoja amepewa kazi hapa. Wengine hapa ni mafundi, wengine wako na skills tofauti tofauti, na hakuna hata mmoja amepea kazi. Ametoa watu all the way from Nairobi, hao ndio wanafanya kazi hapa. Tunataka kumuuliza, kwani tulimchagua aende akapatie watu wa Nairobi kazi?
Kazi imekuwa elephant project, haisongi. Kwa hivyo sasa sisi tunauliza, tuliletewa museum ama ni nini hii inajengwa hapo? Kitu ya tatu, wewe governor, tulikupea kura zetu, lakini unaishi Nairobi. Sasa unajua mambo yetu ukiwa huko, tumekuja kukutafuta kila wakati, wewe tunasikia you are absent. Sasa tungependa kujua kama hii kazi imekushinda ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunatarajia urespond kwa hii mambo ambayo tunazungumzia ili tuweze kusonga mbele kama wakazi wa Isiolo na sisi ambao tunasupport jamii hii ya Wakikuyu ambao wanaishi Isiolo.
Kwa majina naitwa Francis Ndung'u Muigai. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mimi niko hapa bwana governor. Mimi niliamuka mapema sana, hata nikaenda nikabadilisha kura yangu juu kura yangu ilikuwa ya Nakuru. Saa hii mimi kura yangu ninapigia hapo water hapo kioski. Nikabadilisha kura nikuchague, lakini mimi hata nakuja kujiuliza mbona nilibadilisha kura nikuchague juu hakuna kenye nimeona. Saa hii tuangalie kama pande ya county council. Kwa county council hakuna hata Mkikuyu mmoja ameandikwa. Saa hii ukiingia kwa county council ni Waturkana tupu wamejaa na Waborana. Kwani hii serikali imekuwa ya kabila fulani, yaani kabila mbili? Ni Waborana na ama ni Mturukana? Kwani ni watu wawili? Haya, kitu ya pili, sisi wote tu, mimi kwanza ni dereva, mimi sina kazi. Bwana gavana, ningeomba, kwani mimi nilikuwa nawachagua kweli? Mimi niishi hapa tu kwa fumbi nikitafuta kibarua. Kibarua ndio ingine mumelete hapa, hii nyumba zinajengwa za Ruto. Saa hii hakuna hata mtu mmoja wa Isiolo amechukuliwa. Watu wametoka Nairobi. Tumeenda hapo juzi kuuliza kibarua, hakuna kazi. Na watu wamewani huko wenye wako huko ni Wajaluo. Mimi sina mengi bwana gavana, lakini ningekuomba tu ututafutie mahali kibarua hata sisi tufanye kulingana venye kuko.